Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea ndugu yangu hapa Salumu baada ya siku kama wiki hivi imepita sijaja kumtembelea na kumjulia hali yake, lakini kikubwa haswa nimekuja hapa kwa ajili tu ya kupata mrejesho ya nini ambacho hapa kinaendelea hapa nyumbani tangia siku ya kwanza ile ambayo nimekuja mpaka leo hii. Mwitikio wa watu umekuwaje katika kumsaidia kaka yetu Salum? Nadhani historia ya maisha yake mnaijua zaidi, haswa hapa nilioelezea. Alianza tu ghafla kutokuanza kutembea, alianza kulalamika sehemu fulani zinamuuma, lakini ghafla akaacha kabisa kutembea. Niko na mama yake mdogo hapa, yeye ndo atanielezea tangia siku ile tumeondoka mpaka leo hii nini hasa ambacho kinaendelea. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama, vipi hali?
Salama tu.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Uko salama lakini?
Niko salama, namshukuru Mungu.
Tangia siku ile ambapo tumeondoka hapa nyumbani.
Siku ile ulivyoondoka hapa nilipigiwa simu na baba mmoja, lakini sifahamu anaishi nchi gani. Akaniuliza kuhusu shida ya Salum, nikamuelezea, akanitumia kiasi cha pesa nikanunua wheelchair hiyo hapo. Kwa kuwa tunamuweka hapo, tunamtoa nje naye anapata jua, anapata hewa, muda mwingine namuendesha endesha huko nje. Awe naye anaona watu. Akanitumia kiasi kingine cha pesa, nikaenda naye CCBRT hospitali. Wakaenda kumpima kipimo kwenye miguu, akaniambia miguu yake haina shida, shida itakuwepo kichwani. Akanitumia pesa nyingine, nikaenda Amana hospitali, akapimwa kipimo cha CT scan, akapimwa moyo, ini na figo. Nikaambiwa moyo wake hauna tatizo, figo hazina tatizo wala ini, ila akaambiwa na infection kichwani mpaka usoni. Kwa tukaandikiwa dawa, akanitumia tena pesa, nikaenda kununua dawa. Daktari akaniambia nirudi siku ya Jumatatu. Nilivyorudi Jumatatu akanambia niongeze dawa zile zile alizonunuliwa azitumie mpaka mwezi mmoja uishe, ndo nimrudishe tena wakaendelee kumcheki zaidi. Kwa hiyo hapa changamoto tuliokuwepo nayo, chakula ni changamoto, nimeambiwa ale ashibe ndo aweze kutumia dawa. Kwa hiyo chakula kinakuwa ni shida. Shida nyingine kama hivi tunakaa nyumba, mvua imenyesha, nyumba inavuja, ukuta una kreki, kwa hiyo mtu kwa chumba cha kule na huku mtu akikuangalia anakuona, hiyo nayo ni changamoto. Kama atatokea mtu akutusaidia tusaidie, ili tutafute fundi atuzibie hapo.
Na hizi mvua, mimi jamani mtazamaji wa DTV, nimekuja hapo ila maji yako mlangoni. Utayaona hapo maji, kama unayaona nitakuonesha maji yako mlangoni. Mimi nimekuja hapa nimekuta bahari. Ina maana mvua ikiendelea maji yanaingia ndani.
Ikiendelea maji yanaweza akaingia ndani. Kwa changamoto ndo hizo, na tunahitaji tupate watu zaidi wa kuendelea kutusaidia, kwa sababu mtu tulipata ni mmoja tu ndo alojitokeza kumsaidia kwenye mambo yote hayo, hapo hakupatikana mtu mwingine. Naye aliahidi leo siku ya Alhamisi ndo ataniongezea hicho kiasi kingine cha pesa niende nikamtafutie dawa.
Basi sawa, hiyo itakuwa pia ni riski yake. Mwenyezi Mungu akusema huyu mtu tusiweze kumtupa kabisa, basi atatokea hata mtu mmoja kumsaidia. Naamini Mungu naye amemwekea wepesi huyo mtu ambaye anakusaidia kukata tamaa, amekutumia hela mara kwanza, akakutumia tena mara ya pili, akakutumia zaidi ya mara tatu. Kwa kikubwa hasa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameamua kujitolea na ameamua kulishika hili jambo kama lake. Tumshukuru sana. Vipi mambo mengine hapa nyumbani yanaendelea?
Mambo mengine hapa nyumbani ndo kama hivi unavyoona we ukija, ndo tupo hivyo hivyo.
Leo tangia asubuhi mmekula nini?
Asubuhi huyu nimemkopea chapati hapo jirani, ndo nilimpa na kikombe cha chai akanywa, lakini mpaka saizi bado hatujajua anakula nini na anatakiwa ameze dawa mchana na aweze kumeza dawa usiku.
Na maana hapa mkipika mnatumiaga nini?
Hapa mimi jiko la gesi lipo, lakini linakaribia miezi 6 halijajazwa gesi kwa ukosefu wa pesa, tunatumia mkaa.
Mkaa. Na hizi mvua sasa mnapikaje pikaje na mkaa?
Ndio hivyo, tunabidi ndani humo humo tunalala humo humo na jiko la mkaa tukae nalo humo humo tupike ili aweze kupata chochote. Maana hatuna jinsi ya kufanya, hatuna pa kumpeleka, hana baba huyu, hana mama. Kwa ndo hivi hivi.
Imebakia ni wewe tu msaada.
Mimi mamake mdogo ndo msaada kwake.
Siku ya kwanza inakuja wheelchair hapa nyumbani, ulivyomuona usoni mwake alipatwa na tabasamu alivyoiona?
Alifurahi, na ukimweka muda mwingi ukimuendesha yeye ni mtu wa kucheka, manake naonyesha kafurahi, hadi majirani wanakuambia hata naye kafurahi kwa sababu anatoka nje anaona watu wengine kuliko kushinda ndani. Yani ukimshika ukiwa unamuendesha namzungusha hapo jirani tunatokezea hivi, muda mwingi anakuwa ni mtu mwenye tabasamu, na huwa nakaa naye jioni, tunavuka tunakaa kwa nje kule usawa wa barabarani.
Kwenye wheelchair. Na anavyoona nje.
Huwa nakaa naye kule mpaka saa 1 jioni, giza likianza kuingia ndo namrudisha hivi.
I see.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu amjalie baba, simfahamu yeye hanijui, kwa msaada aliojitolea Mungu amzidishie kwenye kazi zake. Mimi sina cha kumlipa, Mungu ndo atakayemlipa.
Inshallah. Naamini Mungu yeye ndo ana malipo zaidi kushinda sisi wanadamu kwa hiki ambacho tunakilipa leo hii, sawa? Haya bwana, hebu mimi nataka nione wakati ambao unamchukua unamweka kwenye wheelchair, kwa kuwa hapa ndani kidogo ni kuna nje kuna maji, kwa maana utaiweka wheelchair hapo, utampandisha, utampeleka mpaka pale, utamrudisha hapa, nitamwangalia muonekano wake kwenye wheelchair upoje, alafu kila kitu kitaendelea.